Ni kama mimi sahi Scar nianze kuroga vile na suffer ghetto. Mtasikia mseme nadanganya bro. Hey, bro, mimi nakaa kama mtu wa suffer kweli. Ati nianze kusema vile sijui na bro, mimi kwanza mat, si kuringa but mat mwisho nilipanda mat ni 2021 ama 2022.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer manze. Alafu turuke ndani ya vida ama aje. Yeah. So, Wakadinali manze, Wakadinali have dropped this new song. And ka unanijua manze, ka umekuwa a viewer of the channel ama ka umekuwa in touch with Kenyan hip hop this year to 2026, you know one thing. Wakadinali wa 2026 are not the same Wakadinali we used to know and love. Now, that could be a bad thing. I know a lot of people are framing it as a bad thing, but it's supposed to be a good thing, manze. Hatutaki kuona msanii akiwa place moja. Msanii anafaa kugrow, man, anafaa kugrow. Because to be honest, kama wangebaki tu hivyo vile walikuwa, you all would be saying, hey, Wakadinali wanafanya tu the same thing, the same thing. Hawajai change all these years, ni hizo vitu tu amekuwa akituimbia tangu 2011, 2009 actually, walianza kunini 2009 hapo. But now that wamechange, people pia hawapendangi change manze. Sasa sijui hata ni kona gani yenye Wakadinali wamejipata hapa. But I get it, I get it, it happens especially in hip hop. Like watu hawapendi change, but pia hawapendi nini, hawapendi their rapper doing the same thing over and over and over again for years. Inafikanga point tu hadi inaanza kubo, man, it starts to get old. So I'm sure all of you mmecheki hiyo video ya Scar Mkadinali hapo akisema vile, msicheze na mimi siku hizi manze, siku hizi tuliomoka, sijui bla bla bla, siku hizi niko na do, nitakudinyia demu wako, una expect ni rap the same things nilikuwa na rap ka nimesota, bla bla bla. And to be honest, I low-key agree with Scar. Hata si low-key manze, high key, 100% manze, juu ya mawingu key. I agree with Scar hapo kabisa. Like, the nigga has changed, the nigga has grown, wameanza kupata pesa, they can't be giving us that ghetto nimesota rap nini, otherwise it would look fake as fuck. We imagine Scar manze sahi ati hapo aanze kuimba hizo doba. Imagine Wakadinali wa 2026 sahi wa shoot video kama Ulikuwa Wapi, hiyo ya 2016. Ulikuwa wapi tukizuranga hizi mtaa, deep down tukizuranga hizi mtaa. One of the greatest Wakadinali songs, by the way, one of the greatest Wakadinali songs manze, and my first verse ya Suicide kusikia back in 2017. So imagine Wakadinali wa 2026 wakitoa doba kaa hiyo, mtawachachishia, mtawapasha, hii nini, hii video gani mmeshoot, kwani pesa zilienda wapi, pesa zote mlizitumia kwa madawa, nini nini, bla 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 bla. You're gonna talk shit and talk shit and talk shit despite them actually delivering what you wanted, because wali drop Victims of Madness 2 and watu wali hate your album. Okay, not necessarily hate, but people are very critical of that album, me included, because pia mi niliona Victims of Madness 2 ni bullshit, because ndio wamepata do, but sasa they were overdoing that shit manze. Ilifika sasa place yenye now they want to make mainstream songs after kunini, after kudrop Victims of Madness 1. Mi na sikuwa na shida na that mainstream song kind of bullshit, but sasa hiyo album wangeita Victims of Madness 2, wangeipea jina ingine, alafu time wenye wana feel to go back into street music ndio sawa watoe Victims of Madness 2. Ama that makes sense manze, that makes a whole lot of sense. Yeah, that's what I think they should have done, but they didn't do it. And manze, hatuwezi shinda hapa tukiongelea what could have happened, should have happened, would have happened. It didn't. We talk about what actually happened, and what actually happened is they dropped a mediocre album. People didn't like it. People started favoring Toxiclyrikali way more than they favored him himself, than they favored Wakadinali, not just Scar himself.
Like ilifika point yenye it was unarguable that Toxiclyrikali alikuwa amesurpass Wakadinali. But now not anymore. Now not anymore, manze. Kwanza Toxic after ameanza kudrop this bullshit ass songs na Wakadinali nika they're starting to get back into shape. Wamerudi kutoa not necessarily doba zenye wangetoa back then, doba zenye walikuwa wanatoa back then, but wameput some brains and some effort into this nini club song things, of which hiyo ni kitu hatujaiona hapa Kenya. Hizi club songs mainly zinakuanga tu mahaga na madre na manini, just rap about drugs, rap about kukula mademe, the usual thing, zimeshika hadi nikadinya njeri, sijui niliona jegi ya Wanja, sijui nini nini, you know that bullshit manze. Mnajua wa marappers man trying to bring Gengetone back, that kind of shit. Hizo enye the bars ziko kwa shock value rather than the actual lyricism of the artist. You all know those kind of songs manze, si lazima nikae hapa nikiwa preachia over and over again. Mnajua hiyo bullshit. So anyway, Wakadinali hawajafanya hivyo. This time wamekaa chini and wakamedi ngoma yenye it's actually a song. Likatwa mkono ya kumasturbate sahi niko celibate. Munga the goat manze, Munga the goat. Ebu let's just take a few seconds hapa kusifu Munga manze. Hey, ebu imagine Wakadinali bila Munga manze. Nawambianga hiyo kitu. Hata kwa ile video nilidrop ya Scar nikisema Scar is the trashiest rapper. Imagine Wakadinali bila Scar. Nothing changes. Nothing changes. It's still the same Wakadinali. Nothing changes. But imagine Wakadinali bila Munga. Ho, underground artists. Wange aivuka mpaka, wange aiomoka. That's just a fact. That's just how it is, manze. Munga is the root of that group. Sua, yes, Sua adds something. Bila Sua, there'll be a little naft. But Munga manze, Munga ndio the roots manze. Bila Munga hiyo mti inaanguka man. Scar naye ni matawi tu. Matawi, unaweza chuna matawi uitupe, matawi ingine itagrow manze. Hata wanaweza promote arrest bana. Ala, unajua Wakadinali ni wase wangapi? They were many niggas manze. Wale walikuwa na watch freestyle zao kitambo. There used to be this place, sijui ilikuwanga Umo ama ilikuwa Dando, nimesahau, but one of these ghettos kulikuwanga na fest fulani kitambo 2013 14 hapo. I used to hear about it manze. Rappers, underground rappers walikuwa wanaenda hapo and it was sort of like a freestyle, ni kama jam session ya marapa, na maniga walikuwa wanaingia hapo wanabambika, ma underground walikuwa hapo, ma upcoming walikuwa hapo, Wakadinali pia walikuwa na rock hiyo stage sana, and it was like sort of a festival, but hawalipushi because they didn't have the money back then manze. Nakumbuka tu hiyo interview Munga akichachia ule msee vile alikuwa anadai ati wa perform free, ati platform, mi nitumie talanta yangu hapa, we platform italisha watoto wangu. I love seeing Munga snap manze. But anyway, hii video si about Munga akisnap manze. This video is about Wakadinali and this new song that they've released. It's not a bullshit song, I'll give it that. It's a club song. Yeah, Wakadinali with club songs, say it's nothing new. Though there's another critique I want to put forward. Wakadinali, you guys are big. You guys are very, very, very big. Like, Toxic, he had a hot moment, but Wakadinali are still the rappers on top huku Kenya. Achana Kali, Kali na Okto hatutaki kusikia hiyo bullshit yao. Wakadinali pia nyinyi ma OG, pia nyinyi ma OG low key in the next 4 years, 3 years hatutataka kuwasikia mkiwa on top of the game. Game ya mayouth, mnaweza kukua game ya ma OG, but game ya mayouth mwachie mayouth manze tafadhali. Pigeni makolabo na mayouth nini and all that. But at the moment manze, Wakadinali, you guys are big. So why on earth do you still feel the need kutengeneza hizi madoba za Za klabu ama za kuimpress watu ama zenye haziwabambi just for the sake of views. Manze, mko na enough hits like that. Mko na Geri Nengi, mko na hii t-shirt ni ya white, hii t-shirt ni ya white, mko na Tamashani, mko na nini. You have enough club songs, man. Get back to the Wakadinali shit. Na sisemi ati mrudi kuimba vitu za street, manze, tunaelewa. Scar alijitetea tukaelewa. We understood. Hata mimi sikuwa naelewa, but nilisikia POV yake and I was like, okay, lil nigga got a point. But hiyo sasa haimaanishi saa mtengeneze doba kali, manze. Ndio maana ile lifestyle yenye walitengenezea Weza Bet ili flop because hatutaki kusikia hizo jokes kwa Wakadinali. At least hii Last Dance, hata kama it's a club song, hata kama it's not a lyrical song, it's not the OG Wakadinali yenye wasee wamezoea, at least it's an artistic song. At least unaweza ona idoba effort imewekwa. Kwanza the video pia vile, niliona ule dancer fulani manze, ule dancer fulani mweusi na Madrid, nilimuona kwa acting ya hii nini, hii video. Hata doba iko imetolewa, hata sikuwa najua jina ya doba ni Last Dance, but vile niliona tu sura ya huyo jamaa ati anaproposia dem kwa trailer ya hii ngoma, nilijua tu, ah, dance song, dance song. And to be honest, I had the worst thoughts because Wakadinali and dance songs, Wakadinali wakitoa dance song watatutolea za kimodho, za kimodho, za kimodho na hizo bullshit zingine wanatoanga. Kuna bullshit gani ingine walitoanga? Kuna ingine walitoa ya ufala sana manze, ilikuwa kwa Victims of Madness 2. Achana na za kimodho, hii yenye iko na Abbas kwa chorus. Ilikuwa inaitwaje? Ati Kumbaba. I expected that kind of bullshit. Though I gotta admit manze, walin surprise. Last Dance is legitimately a good Wakadinali song, and it's been a minute tangu tusikie Wakadinali wakigo hard like this on a dance track, on a dance track. This is actually the best dance track Wakadinali washaitoa in my opinion. Finally wame put in effort, man. Ni kama that realization that wakiendelea kuzubaa Toxic Lyrikali atawapita and they are going to be more Toxic Lyrikalis manze. 34 Brick wanakuja, Only Mo wanakuja, though Only Mo is a murderer manze. Ndio hiyo nimeisema man, ndio hiyo nimeisema, Only Mo is a murderer manze, and I got proof manze. Nigga stab somebody called Alvo. I'm making a video on that. Anyway, Only Mo anakuja kwa Peter, 34 Brick wanakuja, though y'all don't have to worry about Marugosh. Marugosh ako chini. Nati anakuja, buruklyn. I'd say big three ya mayouth sahi. Big three ya mayouth ni 34 Brick, GTA na Buruklyn. Ama in order, 34 Brick number 1, Buruklyn number 2, GTA number 3. Big three crews sahi kwa mayouth, kwa mayouth man, kwa mayouth man. So hawa tatu, one of them watachukua space ya Wakadinali, most likely 34 Brick, lakini 34 Brick jo mko na Morgwash na Jalo na hao wanawaangusha sana, but who knows man, na maybe Only Mo karibu kwenda life in prison. But we all know in Kenya they don't solve murders manze. Long live Alvo bana, long live Alvo, whoever he was manze. Hey, I got really deep into that story manze, hadi nimeanza kutense ku upload hii video man. Otherwise manze, Wakadinali Last Dance, I'm feeling a big 7 out of 10. This is the highest rated dance track from Wakadinali nishaipeana kwa hii channel, and it actually deserves it man. I love the video, I love storytelling videos manze. Hiyo nilishasema man, every time I talk about Nikita Kering lazima ni bring out storytelling in music videos, and this time Wakadinali actually did it. They actually pulled it off. Sijui shout out ni kwa huyo dancer ama whoever came up with the idea, not the director. Ama if it's the director who came up with the idea, shout out to him. But shout out to whoever came up with the idea of the video. Shout out to Munga for your hook na for your kuvunjwa mkono ya kumasturbate. Kucelibate. Yo, bro, got bars. Music Mojojojo out.